Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Hii ni channel ya YouTube ambayo kama ndio kwanza una subscribe, labda nikwambie umechelewa, lakini asante sana kwa kuwa mmoja waliokuja kusubscribe. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe cha rangi nyekundu, utakuwa mmoja wapo wa members, na kila tunapo upload utapata video katika itakujia moja kwa moja kwenye simu yako na utakuwa unatazama. Hii ni channel ambayo itakusaidia mambo ambayo yako direct katika maisha yako, mambo yanayohusu familia, malezi, mahusiano, ndoa, pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi. Na mimi kama nilivyokuambia naitwa Chris au Dr. Chris Mauki. Naomba uniruhusu leo nikupe topic au nikufundishe topic ambayo iko very direct katika mahusiano pamoja na ndoa. Mahusiano pamoja na ndoa. Na topic ya leo inasema tabia 5 zinazoua tendo la ndoa kwa mwanaume, au tabia 5 zinazoua tendo la ndoa kwa wanaume. Ni kushauri utafute video kama hii pia ambayo imeongea baadhi ya mambo yanayoathiri tendo la ndoa kwa wanaume. Sasa kwa nini hapa nimesema yanayoua? Kwa sababu tafiti zinasema baadhi ya hivi vitu ambavyo nitakufundisha leo vinaweza vikaua kabisa, sio tu kuathiri na mambo yakaendelea, lakini kwa kudorora, lakini kuna uwezekano ukashindwa kabisa kuendelea na ukashindwa kabisa kuwa effective kwenye tendo la ndoa kama utashindwa kubadilisha tabia, especially kwenye hizi tabia ambazo ziko hapa 5 nitakueleza. Tabia ya kwanza, tabia ya kuchoka kupita kiasi. Nafahamu sisi wanaume tunafanya kazi, tunatafuta pesa, tunakimbizana hapa na pale, lakini naomba nikwambie, jifunze kupata muda wa kupumzika, jifunze kupata muda wa kupata furaha kidogo, ili mwili uweze kufanya kitu kinachoitwa rejuvenation, yani uweze kuregain nguvu yake na usichoke kupita kiasi, kwa sababu uwezo wako wa tendo la ndoa au uwezo ule wa testosterone unaathirika pale unapochoka sana sana. Tabia ya pili ni kutokula kiafya. Kutokula kiafya. Sasa kwenye kutokula kiafya simaanishi kutokula sana, namaanisha kutokula kiafya. Unapokula vyakula vya kiafya, ukawepo na matunda na ukawepo na mboga za majani na ukawepo na kutokuwepo na mafuta mengi katika vyakula vyako, unaongeza madini ya zinc ambayo yanapopungua sana katika maisha yako, wanasayansi na wanatiba wanasema uwezo wa nguvu zako au wa tendo lako la ndoa unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wanasayansi wanasema uongezeko mkubwa wa mafuta katika mwili wako huwa unasumbua ile testosterone level kwenye uwezo wake wa kuzalisha zile nguvu za kiume. Kwa hiyo ninakushauri kula kiafya. Tabia ya tatu ambayo inaweza kuwa ikakuathiri na ikaua uwezo wa tendo la ndoa katika maisha ya mwanaume ni kubeba vitu moyoni au kutokufunguka. Sasa utafahamu kabisa kwamba kisaikolojia mwanamke ana uwezo wa kufunguka hata kama atajuta baadaye kwa nini amesema au kwa nini amemwambia yule aliyemwambia. Lakini sisi wanaume tunakufa na tai shingoni, hatusemi yanayotusibu, hatuelezei. Mwanaume hata anapoenda hospitalini, daktari anapomuuliza unajisikia vipi, bado ni mtihani kwa yeye kueleza exactly na kwa ukubwa. Sasa pamoja na hiyo, athari ni kubwa sana kwenye uwezo wetu wa tendo la ndoa kwa sababu ya kumeza mambo moyoni, ya kuto kuongea mambo yanayotuuzi. Humwambii mpenzi wako wala mke wako kitu kilichokuumiza, humwambii kitu anachokifanya na kinakutesa, humwambii vitu ambavyo vinakutatiza katika maisha yake. Hiyo inafanya ndani yako kunakuwa na mmomonyoko na athari kubwa sana inayoua ile production ya uwezo wako wewe wa kufanya tendo la ndoa. Sasa unapokaa na haya maumivu muda mrefu, ndiyo inakufa kabisa. Tabia ya nne, kutokulala vya kutosha. Nimezungumza mambo mengi sana kuhusu athari za kutokulala na ziko athari nyingi nimezungumza katika video niliyozungumza katika channel yangu hii, unaweza kuitafuta, inaitwa athari 5 za kutokulala. Lakini hizi athari 5 zinakwenda kwenye mambo mengi sana, lakini hapa nakwambia kwamba kitendo cha kutokulala vya kutosha kina athari ya moja kwa moja na katika testosterone au homoni inayozalisha nguvu za kiume, ambayo kwa kuchoka kwake inapunguza uwezo wa kusababisha ile tunaita libido, ile hamu kuamka kwa nguvu ya mwanaume, kwa hamu ya mwanaume ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu mwili wako umechoka kwa kuto, sio tu kuchoka kwa kufanya kazi, umechoka kwa kuto kupata usingizi wa kutosha. Na kushauri Pata usingizi wa kutosha. Na tabia ya mwisho ni wale wanaume waliozoea sana kuangalia pornography au picha za ngono. Yamkini unaweza ukaangalia ukifikiri yenyewe ndio inakupa hamasa ya kufanya tendo la ndoa, lakini naomba nikwambie jinsi unavyozidi kuangalia inatengeneza brain dependency, inatengeneza ubongo wako kutegemea kuangalia ile, na utakuja kugundua badala ya kufikiri kwamba ingekusaidia kuhamisha na kuhamasisha kwenye tendo la ndoa, jinsi unavyoendelea inazidi kupunguza uwezo wako wa kufanya tendo la ndoa. Tabia hizi tano zitakusaidia kufahamu maeneo ambayo, au tabia hizi zitakusaidia kujua ni kwa namna gani mwanaume yoyote anaweza akajikuta ameua kabisa uwezo wake wa tendo la ndoa. Kama umefurahia video hii, mkaribishe na mwenzako ili aweze kusubscribe channel hii, au mtumie link na umwambie subscribe, kwa sababu kila kitu tunachoupload ni kizuri kabisa katika maisha yako direct. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.